Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni wasaa wa kuzitazama zile ambazo zimechomoza leo katika habari za michezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na afisa mhamasishaji wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Haji Sunday Manara kuposti moja kati ya posti ambayo imeleta sintofahamu sana na watu wamekuwa wakishauku kulingana na posti hiyo ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye hatoki katika midomo ya watu, hasa anavyokuwa yupo katika media na hasa anavyokuwa yupo na pressing. Kuna vitu ambavyo amekuwa akiviongelea watu wameshindwa kufurahishwa navyo. Lakini moja kati ya posti ambayo ameposti na mimi nikuletee hapa ni na kusomea moja kati ya posti ambayo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Alisema makocha wa mpira. Kwanza aliweza kuposti picha ya Mgunda akiwa sambamba na Matola. Lakini moja kati ya caption aliyoandika akaandika akasema, makocha wa mpira wazalendo wenzangu, jiandaeni Alhamisi usiku kukabidhiwa tena jahazi la Makolo. Ikichelewa sana Ijumaa watatoa bonge la thank you na kisha ndani yake kutaandikwa kwa makubaliano ya pande mbili. Akaweka emoji za kucheka, lakini pia akaendelea kusema nimewastua ili mkae standby. Akaweka pia emoji za kucheka. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu waka posti kwa hapo chini, posti na comment ambazo zikakomentiwa hapo chini, katika comment 1828, kuna comment ambazo za juu hapa ambazo watu walikuwa wamecomment hapa. Kuna huyu hapa anaitwa Nyota ya Warembo Night West anasema kwa umri wako usingependa kusema vibaya watu waliokulea kwa miaka 55. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Official Dave Phone anasema tunaamini Manara ni shabiki wa Simba, like nyingi tujuane. Lakini kama wewe pia unaliona hili alilolizungumza Haji Sunday Manara, kwa upande wako pia unaweza uka comment hapo. Mimi nikaja kupita nayo comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Sunday Manara ambaye kwa sasa watu wamekuwa wakizungumzia sana sakata lake. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni uongeaji wake na jinsi anavyokuwa akizungumzia vitu. Watu wamekuwa hawajafurahishwa na mazungumzo yake, mpaka watu pia mashabiki wa Young Africans wanaenda mbali, wanasema ni bora angebakia Ally Kamwe akaendelea kuzungumzia kuhusiana na habari za Young Africans kuliko Sunday Manara anavyokuwa anazungumza na vitu ambavyo watu wengine wamekuwa hawavielewi.